Shilole ameamua kupaza sauti kuhusiana na sakata ambalo kiukweli limewaumiza Watanzania wengi sana, ishu ya kubakwa kwa binti kutokea huko Yombo na kulawitiwa na wanaume watano. So alichokifanya, ameandika kwenye peji yake ya Instagram: huu ugonjwa ambao mpaka hivi leo tiba yake Tanzania bado hatujaipata, kwa kweli linatuathiri wanawake kwa wanaume wengi sana hapa nchini. Naongea haya sababu mimi pia nilikuwa muhanga wa hili gonjwa la kubakwa, la ubakwaji, ingawa halikufanana kama hili la wanaume watano kumuingilia mwanamke bila ridhaa yake. Kubwa kuliko ni hawa watu kusemekana wameagizwa na jeshi letu. Nimesikitishwa sana kuhusishwa kwa tukio hili. Jeshi limebeba dhamana kubwa sana kwenye masuala yote ya kiuchunguzi na ya kiusalama kwa jamii zetu. Mungu amenibariki, nimezunguka nchi nyingi, na kati ya nchi zilizoendelea mfano USA ina FBI, NYPD na nyingine nyingi. Uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa kwa kugawanywa majukumu kwenye vyombo vya kiusalama. Maana unapoipa idara moja majukumu mengi, unaipunguzia ufanisi wa kiutendaji kazi wake na uwezekano wa kujiamulia mambo. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba unda taasisi iwe nje ya majeshi, iwe inasimamia upelelezi wote wa makosa ya jinai hapa nchini, ili hata pale majeshi yanapokosea yasiwe yanajipeleleza yenyewe. Naendelea kutoa pole zangu za dhati kwa muhusika aliyeathirika na kwa familia kwa ujumla. Mungu ni mpenda haki, kwa kuamini haki yako itapatikana. So huyo ni Shilole ambaye ameonyesha kusikitishwa, lakini pia ametoa ushauri ama wazo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuna haja ya Tanzania pia ikawa na vyombo vya usalama ambavyo havifungamani na polisi ama majeshi kiujumla, ili inapotokea makosa yamefanywa hata kama na watu wa usalama ama watu wa majeshi, basi kuwe kuna chombo cha kuwachunguza na sio eti askari amefanya kosa alafu jeshi hilo hilo ambalo limemwajiri linamchunguza, yani wanajichunguza wenyewe ama wanajipeleleza wenyewe, kitu ambacho Shilole anaona kama sio sawa. Na hapa ametolea mfano nchi kama Marekani ambao wao wana FBI, NYPD na idara nyingine pia. So ikitokea mtu wa jeshini kakosea, basi kuna chombo kingine ambacho hakifungamani kabisa na jeshi kinafanya uchunguzi na watu wanaweza kuchukuliwa hatua. Watu wengi wamempongeza Shilole hapa, na asilimia kubwa wananchi wengi, especially mashabiki zake ambao wanamfollow Instagram, wameonyesha kusupport hiki ambacho wamekiandika. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.